Naitwa Fahamu Mtulia, ni jaji Mahakama Kuu Kanda ya Musoma. Tumekutana Tarime kwa nia ya kutoa mafunzo kwa wadau wote wa sheria wanaohusiana na masuala ya ulinzi wa mbuga zetu, ulinzi wa maliasili zetu, na tumechukua kuanzia wapelelezi, tumechukua waendesha mashtaka, tumechukua mahakimu na majaji ili kuunganisha muunganiko wote kutoka mwanzo mpaka mwisho na kutambua shida hasa zilizopo kwenye masuala haya ya ujangili, masuala ya ulindaji wa maliasili zetu. Na imefanywa hivi kwa maana kwa sababu kumekuwa na mvunjiko mkubwa wa kupata kwa Kiingereza wanaita conviction, yani kwa maana ya watu kutiwa hatiani kutokana na makosa mbalimbali ambayo yanafanywa toka mwanzo. Kwa hiyo wale wote wanaohusika kwenye mnyororo wa utoaji haki, kuanzia kukamatwa kwa mhalifu, taratibu za kisheria zinazotakwa ili zifuatwe kama amekutwa na nyara, maana kwa utaratibu uliopo na sheria tulizonazo, makosa yanayohusiana ya mtu kukutwa kwenye hifadhi, mtu kukutwa na nyara au mtu kukamatwa eneo la hifadhi akiwa na silaha yana utaratibu wake mwingine ambao hauko moja kwa moja kwenye sheria yetu ya kanuni ya adhabu sura namba 16. Mambo haya ya wanyamapori na maliasili yana sheria zake na zina utaratibu wake mpaka kutoa adhabu. Sasa kwenye kuanzia kukamatwa mpaka mtu kuhukumiwa, kuna taratibu nyingi za kisheria zinatakiwa zifuatwe ambazo huwa zinakosewa na wadau kwenye mnyororo huo. Kwa hiyo kwa msingi huo tunakutana hapa ili tufanye zoezi la pamoja na kujua kwenye mnyororo huo shida iko wapi, ili tukiwa na ufahamu wa pamoja basi tunaweza tukalinda rasilimali zetu za nchi hii ambazo zinaleta kipato kikubwa sana. Mimi natoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mara na Watanzania wote. Tunatambua, mimi ni jaji kwa maana ya kanda ya Musoma, tuna mbuga kubwa na yenye hadhi ya kidunia ya Serengeti. Ni kutunza maliasili zetu. Maliasili zetu hizi zina maana sana kwenye kipato cha taifa. Natambua kuna wananchi wengi huwa wanaingia huko kwa kuua wanyama wetu. Tunachowashauri kama viongozi waache tabia hiyo, kwanza kwa sababu ni jinai, lakini pili wanavunja mapato ya taifa hili.
No. Jina langu naitwa Samson Kasala, ni mkurugenzi wa PAMS Foundation nayehusika zaidi na masuala ya operation na training. Na kwa sasa hivi kuna haya mafunzo yanayoendelea hapa Tarime, na wanaohudhuria wanatoka maeneo yote ya kanda ya Ziwa, ambao ni majaji, waendesha mashtaka, wapelelezaji kutoka kwenye vyombo vyote vinavyopeleleza makosa ya jinai na hususan makosa ya wanyamapori na misitu. Ni mafunzo ambayo yatachukua muda wa siku karibu 6-7, na yatakuwa zaidi yana mwelekeo katika masuala ya environment. Ukitizama vyombo vyote wanaohudhuria hii training wote wanatoka kwenye vyombo vya haki jinai. Na unapotaja swala haki, haki kwa ujumla huwa inatizamwa zaidi kwa mtizamo wa sheria na utawala wa kisheria. Kwa hiyo hivi vyombo ni kati ya watendaji wakuu katika kutoa haki. Lakini hiyo haki inaanzia toka wapelelezaji wanapoanza kufanya upelelezi, wanapokamata, baadaye wanapochambua ushahidi wao unaenda kwa waendesha mashtaka na mwishowe unaishia mahakamani. Kwa hiyo ni mnyororo ambao umeshikamana, na ndio maana wapo hapa, ya kwamba wakiwa na uelewa wa pamoja wa sheria, kanuni, wananchi watatendewa haki watakaokuwa wanatuhumiwa kwa makosa yanayo.
Naitwa Patricia Kisinda, ni mkurugenzi wa mafunzo ya kimahakama, Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya namna bora ya kuendesha mashauri ya wanyamapori Na mafunzo haya tunayatoa kwa makundi matatu, wakiwemo maafisa wa mahakama ambao ni majaji, mahakimu, pia wapelelezi na waendesha mashtaka. Na lengo kuu la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo maafisa wa mahakama na makundi hayo niliyoyataja wa jinsi gani waweze kukabiliana na mashauri haya, kwani kwa tafiti ambayo Chuo cha Uongozi wa Mahakama imefanya imegundua kwamba kulikuwa kuna changamoto mbalimbali ya namna bora ya kupeleleza, ya kuendesha mashauri haya na hata jinsi ya kuyaendesha mahakamani. Kwa hivyo katika utafiti ule tukagundua kwamba kuna changamoto kwenye upelelezi kama nilivyosema, pia hata kwa uandishi wa hukumu kuhusiana na mashauri hayo. Hivyo makundi haya matatu yote yamekusanywa pamoja na kuweza kubadilishana uzoefu wa changamoto gani hasa kila kundi inakutana nalo katika kuhandle mashauri haya, na wawezeshaji wetu wapo kwa ajili ya kuwapa sasa mwongozo wa namna bora ya kuweza kuhandle mashauri. Matarajio yetu ni kwamba makundi haya yatakaporudi sasa katika vituo vya kazi ni kuweza kuimplement yale ambayo wamefundishwa, kuweza kuyaweka kwenye vitendo, kwa sababu katika mafunzo haya ukiacha tu kufundishwa darasani, ila pia wanafundishwa kwa vitendo. Mwisho wa mafunzo haya tunawapeleka mbugani wakaangalie wale wanyama ambao wanaongelewa na zile maliasili tulizonazo. Kwa hiyo huko wanaona kwa vitendo na kuweza kujua yale waliofundishwa yana relate vipi na maliasili tulizonazo.
Kwa majina naitwa Gift Levi Sanga, ni afisa muhifadhi daraja la kwanza. Natoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA. Nipo kitengo cha upelelezi wa makosa yanayohusiana na wanyamapori. Changamoto ambazo tunakutana nazo mara nyingi huwa inakuwa ni zile hatua za mwanzo za ukamataji. Kuna baadhi ya ukamataji unakuwa haujafuata sheria, na ukitoka hapo katika ukamataji unakuja katika swala zima la uchukuaji wa kielelezo pamoja na kukihifadhi. Zile hatua zote ambazo zinahitajika, kwa mfano kujaza, mtu akishachukua kielelezo anachofuata anatakiwa ajaze ile seizure, ambapo kile kinampa kibali cha kupoka kile kielelezo tayari kwa ajili ya kuendelea na shauri ambalo liko mbele. Kwa hiyo kuna wakati hizi hatua huwa hazifuatwi, hupelekea changamoto kwenye hatua za mbeleni za.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
Ebwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.